Hawezi kuongea. Oh, mimi jina langu kwanza naitwa Mzee wa Nyeto.
Hebu niambie.
Na leo nilitaka niwafanye Simba vibaya. Na Simba wanapeleka malalamiko kwa kocha. Sijui unanielewa? Wanasema Simba kocha hawezi kuwafikisha popote pale. Kwa hiyo walikuwa wanajua wanakuja kucheza na Azam, wanajua mama. Walikuwa wanajua mama. Sasa hivi Azam ina kiwango cha hali ya juu. Sasa hivi inatakiwa icheze mashindano makubwa.
Mbona leo umeshindwa kushinda? Nini shida?
Nimeshindwa kushinda kwa sababu mbinu aliyokuja nayo nani Simba wamekuja na mbinu tofauti kabisa, sikutegemea. Lakini leo nilikuwa na hakika ya wao kulaba borokoni.
Walikushika wapi?
Hapo kwenye kunishika hapo kwenye kunishika patoe. Sema ina maana yani mfumo
Waliikamata wapi Azam?
Wewe koma kwanza kwenye Azam kutukamata sio kweli. Mimi nasema hivi, waende wakajiulize kwa nini wamepata sare na Azam, kwa sababu mategemeo yao yalikuwa sio kutoa sare na Azam.
Wewe ulitarajia sare au ulitaka kushinda?
Mimi nilitegemea ubingwa, ndio maana nikasema sijui wamejuaje mbinu zetu sisi mpaka wao kupata ubingwa. Na mimi nasemaje, kila mshabiki wa Simba anaweza kuwa anawaogopa nyie kwa sababu ana maswali na majibu ya kuwapa. Mimi sinawaambia aje hapa mshabiki wa Simba kama anajielewa. Njoo hapa. Njoo kama mshabiki wa Simba njoo. Njoo hapa kama sikupakati. Njoo. Njoo, njoo. Mimi nasemaje? Simba leo kuanzia wachezaji mpaka mashabiki wanaona aibu. Visa vyote wanapeleka kwa kocha. Imeisha.
Labda shida ni nini?
Timu ni mbili tu hapa.
Timu mbili, lakini matokeo yamekuwaje leo?
Matokeo si umeona mwenyewe. Wamekuja kujilinda. Tumeacha. Game imeisha.
Shindwa kuifungua mechi.
Umeiona mwenyewe. Wakikamia, si kazi yao kukamia. Sasa wakishakamia, wewe unacheza nao nini? Unaruhusu angalie mpira unapoishia.
Umeangusha pointi mbili.
Na yeye kaangusha mbili. Wote tumeangusha mbili. Na yeye kaangusha mbili.
Bado unaona bado kuna matumaini?
Mbio za ubingwa ndo kwanza mzunguko wa pili umeanza.
Asante sana.
Poa poa.